Rais wa Dar es Salaam Young Africa, hapa namzungumzia Engineer Hersi Said, amesema kwenye dirisha dogo wanashusha mashine zingine mpya kwelikweli, na hii ni kufuatia kudorora kwa washambuliaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Hivyo rais wa timu hiyo amesema dirisha dogo anaenda kushusha mashine kwelikweli na kuhakikisha anafanya mageuzi makubwa, kwani Dar es Salaam Young Africa wapo kwenye mashindano makubwa kwelikweli. Hapa anazungumzia mashindano ya klabu bingwa barani Afrika pamoja na ushindani mkubwa uliopo kwa hivi sasa katika ligi kuu ya Tanzania bara. Engineer Hersi Said amesema anaenda kushusha mashine tata kweli kweli, na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa waendelee kuisapoti timu hiyo, kwani yajayo yanafurahisha. Upo nami mtangazaji wako Joseph January Kafu, twende na hii. Engineer ameyasema hayo bayana kwamba anaenda kushusha wachezaji wengine, kwani ni kufuatia mashindano makubwa wanaoshiriki kwa hivi sasa. Ukiangalia ushindani mkubwa uliopo katika ligi kuu ya Tanzania bara pamoja na kombe la klabu bingwa barani Afrika, mambo yamekuwa ni magumu kweli kweli, huku washambuliaji wake Kennedy Musonda raia wa Zambia na Hafiz Konkoni wameshinda kuonyesha kile ambacho walitarajiwa kwamba wanaweza wakaonyesha katika klabu hiyo hapo. Mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa waendelee kuvuta subra, kwani mashine zinazoenda kushushwa klabuni hapo ni mashine kali kweli kweli, na wategemee mambo mazuri kutoka katika klabu yao hiyo yenye maskani yake jijini Dar es Salaam, mitaa za Kariakoo kule Jangwani. Mpaka sasa klabu hiyo hapo wapo kileleni, kwani mpaka sasa klabu ya Dar es Salaam Young Africa wapo kileleni baada ya kuwafurumusha Coastal Union na kipigo cha siku 4 zilizopita kwa masimu wao Simba Sport Club, kipigo cha goli 5-1 kilichopelekea mgogoro mkubwa katika klabu hiyo mpaka kupelekea kocha wao mkuu Robert Vieira kufukuzwa kazi. Engineer Hersi, rais wa Dar es Salaam Young Africa, amekuwa na mwendelezo mzuri, kwani ni kutokana na mshikamano mzuri aliyouanzisha klabuni hapo na kuondoa yale makando kando ya magrupu tofauti tofauti na kuifanya klabu hiyo kuwa na sauti moja ya kimaendeleo.